E bwana, mambo vipi? Kama kawaida ni wakati mwingine tena, muda mrefu kwelikweli sijakaa katika hii meza, lakini leo niko na mgeni my brother. Huyu bwana ni manager wake Suzy Bale. Nafikiri wote mnamjua Suzy Bale. So bro ndio mtu ambaye anamuongoza kama manager. Anaitwa Luai. Hivi Luai au Luai?
Luai.
Luai ndio jina ambalo wazazi walikupa au ndio zile AKA?
La, Luai. Ni jina langu kabisa la kuzaliwa. Naitwa Luai Saif Said Al-Alawi, ni jina la Kiarabu hilo.
Majina ya Kiarabu hayo. Karibu sana bro.
Asante sana ndugu yangu. Nimefurahi sana kwanza kuwepo hapa SnS.
Okay.
Yani ni channel ambayo naifuatilia muda mrefu sana. Kwa hiyo yani ni my pleasure yani kwamba kuwepo hapa. Nimefurahi by the way. Yeah.
Yeah, tunashukuru sana kuona pia ni shabiki wa SnS.
Yeah.
Unajua mtu akikwambia mimi ni shabiki yako nafuatilia kazi zenu ni furaha, kwa sababu kuna media nyingi ambazo zinafanya vizuri vile vile.
Kabisa.
So paka umeamua kuifuatilia SnS basi ni ishara ya kwamba kazi yetu ni nzuri sana.
Na ni kweli. Ndio.
Mara ya kwanza tulikutana pale kwenye shughuli ya Mwanamboka, Diamond Jubilee pale ukiwa na Suzy Bale.
Yeah, raha za pwani ilikuwa. Yeah.
Tuliongea kwa uchache, lakini tukatamani tupate nafasi ya kuzungumza mengi.
Ndio.
Uliniambia nina mengi sana, nataka tukae tuongee. Nafikiri leo ni siku nzuri kabisa ya kuyajenga, au sio?
Kabisa, kabisa, ndio.
Sawa. Mara nyingi nimekuwa nikiongea na watu mbalimbali, unaelewa, watu ambao katika michakato ya maisha kuna mengi of course wameyapitia. So waga nakaa nao nazungumza, lengo ni kutoa elimu kwa watu wengine kuweza kufahamu, lakini pia kujifunza kupitia story za watu wengine. So ndugu yangu Luai, mbali na kuwa manager wa Suzy Bale, lakini pia kuna mengi ambayo ameyapitia mpaka hapa alipofika.
Yeah.
So nataka nijue kwanza, Dar ndio nyumbani? Yani kwamba
Dar es Salaam ni nyumbani, lakini nyumbani kabisa mama land ni Tanga.
Okay.
Yeah, mimi ni mwenyeji wa Tanga, nimezaliwa Bagamoyo.
Okay.
Kipindi cha pita pita za marehemu babangu na mamangu, kwa hiyo walifunga ndoa wakiwa bako Bagamoyo.
Okay.
Kwa hiyo tukazaliwa mimi na mwenzangu. Yeah, kwa hiyo naweza kusema nyumbani ni Tanga, lakini nimezaliwa Bagamoyo na kuhusu masomo na kila kitu ni hapa Dar es Salaam. Yeah.
Aha, kwa hiyo tuseme ukuaji ni hapa Dar.
Yeah. Ukuaji Dar es Salaam hapa.
Unaelewa eh? Sawa, uliniambia kwamba wewe na Hemedi PhD mna kama ukaribu fulani hivi.
Kabisa kabisa.
Yaani kivipi?
Mama yake na mama yangu ni marafiki wa karibu sana kiasi kwamba imepelekea kuwa kama ndugu. Kwa hiyo mama yake ni mama yangu. Yeah.
Family friend.
Yeah, family friends ambao wa miaka mingi kabla mimi sijazaliwa wala Hemedi hajazaliwa.
Na mpaka leo wewe na Hemedi mko vizuri kabisa.
Yeah, tuko vizuri kabisa, ni my brother.
Okay. Sawa, wa nyumbani. Yeye ni wa Tanga, lakini mimi pia nyumbani ni Tanga. So tunawakilisha TA.
Yeah, kabisa. Yeah, TA, yeah.
Sawa. Sasa nataka nijue kitu kimoja, kwa sababu kwenye kutafuta kwako vile vile umepitia changamoto nyingi sana.
Sana sana.
Matumizi ya madawa, inamaanisha uraibu huo, bangi, ukaja katika unga, umekuja umeacha, umesafiri, umeenda nje kutafuta maisha, umerudi.
Yeah. Yeah.
Na moja ya kitu ambacho pia kilinishangaza, ulianza matumizi ya vitu hivi ukiwa mdogo sana.
Yeah, kabisa.
Nataka tuanzie hapo. Ulisoma shule gani?
Shule ya msingi nilisoma Mtambani, iko Tabata pale, Tabata shule. Yeah, nimemaliza mpaka darasa la 7 pale Tabata.
Okay.
Yeah, shule ya msingi Mtambani.
Uliendelea?
Yeah, nilifanikiwa kuendelea lakini kidogo kwa ubishi ubishi kidogo, kwa sababu sikuwa mpenzi sana wa shule.
Okay.
Ni kitu ambacho najuta sana kutokana kwa hali ambayo nilofikia mpaka sasa hivi. Kama ningefanya vizuri zaidi shuleni au ningetuliza akili yangu nilokuwa nayo nikaipeleka nikafocus sana na masomo kuliko ya kidunia, basi naamini ningefika mbali sana kuliko hata hapa nilipo sasa hivi.
Sawa. Nataka uniambie kitu kimoja kwanza. Ulianza matumizi ya kuvuta bangi ukiwa darasa la ngapi?
Kuvuta bangi darasa la 5.
Darasa la tano, ulikuwa mdogo sana. Hebu nataka kidogo tujue ilikuwaje, nani alikufundisha au ni makundi mpaka ukaingia katika matumizi ya vitu kama hivyo?
Yeah. Cha kwanza nataka hata Watanzania wajue Sio kitu cha kufurahisha, sio kitu cha mzaha, ni kitu ambacho ni moja pia ya funzo ambayo nimelipata, kuto kupata elimu ile bora, kwa sababu sio kwamba sikuwa na akili, nilikuwa na akili sana. Ila tuseme unajua ule ujana au ukuaji wa mtoto haitegemei kuambiwa eti kwamba haulelewi vizuri. Mimi nilikuwa napata malezi mazuri sana ya baba na mama. Wananifundisha vizuri sana, lakini nje ya baba na mama mimi na maisha yangu mwenyewe, yani kwamba nilikuwa mtoto fulani mtundu sana, ushanielewa. Kwa hiyo na pia magrupu, yani katika grupu nyingi ambazo nilikuwa nazo tangia shuleni, mimi ndo kama muongozaji grupu. Kwa hiyo yani si unajua zile.
Okay.
Nakumbuka wakati nilisoma Tanga pale paka darasa la 4 shule ya Darajani.
Darajani, yeah.
Nilisoma Darajani pale paka darasa la 4. Kutoka inabidi niingie Dar es Salaam hapa nisome darasa la 5 na kuendelea. Huwezi amini mwaka mzima sikuwahi kuingia darasani. Ushanielewa? Mwaka mzima sikuwahi kuingia darasani kutokana na ule utundu wangu, yani kwamba shule nilikuwa naona kama sio kitu kwa kipindi na bana, yani kipindi cha nyuma ni mtu kamari kamari sana, muuni muuni sana, yani dogo fulani janja hivi, si unajua?
Wanasema ulikuwa unabana. Darasa la 5 leo.
Darasa la 5. Kwa hiyo nimeingia huku napelekwa kujiunga na shule ya Mtambani darasa la 5. Nimepelekwa leo, nimeingia darasani leo, kesho yake mpaka mwaka mzima mimi ni mtu wa kuripoti tu pale asubuhi. Niko na wanangu tunaruka ukuta, tunaruka nini dirishani, maanake darasa letu lilikuwa lina dirisha moja hivi liko wazi nyuma kabisa. Kwa hiyo naruka ukuta hao tunaingia zetu mtaani. Umeona kipindi kile sasa bado madogo nini navuta sana hizo bangi. Tulikuwa tunaenda kuvuta maeneo ya Msimbazi, mto Msimbazi. Umeona niko na wanangu tunabeba nguo za nyumbani. Kwa hiyo inamaanisha tukitoka pale tunabadilisha faster, tunaingia zetu huko. Ushanielewa, tunavuta bangi, tunacheza cheza makamari nini, hela zetu tunazopewa na wazazi wetu tunachezea makamari, umeshanielewa. Na ndio ule kwamba unajiona wewe ndio muuni nini, si unajua zile. Yeah. Kwa hiyo tukaendelea vile kwa sababu tulikuwa tunafanya hususan mimi yani, maanake mimi ndo nilikuwa nawaharibu wenzangu. Umeona, mtu ambaye anataka kujiunga na sisi kundi letu inabidi lazima afate njia zetu yani. Shule hatuna mpango, mtaani ndo masela sisi tukacheze makamari, tukacheze mapool table yale, si unajua? Kamari kamari zilikuwa nyingi. Kwa hiyo yani kiukweli ni vitu ambavyo katika mindset yangu najutia sana miaka hiyo, kwa sababu sikuwa nafanya sana vizuri, na mama yangu na baba yangu ni watu ambao walikuwa wanapenda sana kuniona nasoma, kwa sababu wanaamini kabisa na kipawa kikubwa cha elimu kichwani kwangu. Kwa hiyo vile mienendo yangu hawaipendi.
Okay.
Umeona? Darasa la 6 wakanishikia sana kidete, bwana soma soma, ikabidi nifuatiliwe sana shuleni. Kwa hiyo nikaendelea na darasa la 6. Kwa hiyo darasa la 5 sikusoma.
Darasa la 5 hiyo hamkuwahi kukaba labda ukabaji wewe na rafiki zako?
Kiukweli katika maisha yangu yote, hata kipindi cha maharibiko, Mungu amenijalia kwamba sikuwahi kuwa mwizi. Yani sikuwahi kuwa mwizi, sijawahi kuwa mkabaji, ila marafiki zangu wali asilimia kubwa walikuwa ni watu hivyo.
Aha. Nafahamu kwenye kuanza kutumia vitu kama hivyo, kuvuta bangi labda sigara, hata madawa, kuna mtu ambaye atakufundisha au mwenyewe utajaribu siku ya kwanza. Kama unakumbuka siku ya kwanza ulikuwaje? Ilikuwaje ukaanza kuvuta? Nani alikufundisha?
Unajua katika maisha yangu hata wazazi wangu, hata rafiki zangu wa karibu au ndugu zangu wanajua kabisa kwamba sipendelei kabisa kuongelea vitu kama hivyo, ila kwenye hii interview kwa sababu nimekwambia ni shabiki wenu, alafu naona kabisa kama mimi nilikuwa ni chiza watu, naangalia na naona mnachokifanya ni kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema let me be open ili mradi watu kujifunza. Kweli nilianza kuvuta madawa, kiuhalisia sikuwa na ile akili kusema kwamba ni mabaya kwangu, kwa sababu kipindi kile sivuti madawa kama navuta madawa. Umeona? Na pia katika kipindi cha magrupu grupu unakutana na watu tofauti.
Yeah.
Umeona? Alafu pia mimi nilikuwa ni mchezaji ngumi mzuri sana.
Kwa hiyo ndio maana yani kila sehemu nikienda kuongoza jahazi, umeona ni rahisi. Kwa hiyo hata katika magrupu ninayokutana nayo unakutana na wauni sana, unakutana na masela sana. Na umeona eh? Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa kusema labda mtihani, kwa sababu nilikuwa sivuti kama fun. Unajua kuna uvutaji bangi wa aina mbili. Kuna uvutaji wa bangi mtu anavuta kama fun, yani kama vile kama starehe tu ya kawaida, kama anavuta sigara. Kwa huyo mtu kumpelekea kuvuta unga ni ngumu kidogo, umeshanielewa? Lakini kuna mtu anavuta bangi kwa kupata steam, kwamba siwezi kufanya chochote bila bangi. Kwa hiyo unapoendelea kuvuta inawezekana, kwa sababu mimi nilikuwa nimeanza kuvuta nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo jinsi ukuaji wangu bangi ikaja kuwa kama sigara kwangu. Umeona? Kuwa kama sigara katika grupu zangu hizi, nikakutana na watu ambao wanavuta. Umeshanielewa? Watu ambao wanavuta, na mimi tayari naona bangi naweza nikavuta nyingi sana kwa wakati mmoja. Umeona? Alafu naona sipati kitu chochote, yani ile steam naona vile vile, anaona kama nimevuta tu sigara, umeona? Baada ya kuona hivyo ikabidi na mimi mwenyewe ni join kama kawaida, ikawa naendelea. Umeona? Kwa sababu nyumbani my family ilikuwa wananisupport sana. Kwa hiyo kupata hela sio kwamba nilikuwa nafanya kazi wala nini, familia yangu inanisupport. Naweza nikatunga kitu chochote kwa sababu nilikuwa muongo pia. Nikapata hela, nikipata hela naenda kule, na pia kwa sababu na control a lot of youngs, yani vijana wenzangu wengi na control. Kwa hiyo mimi hata upataji wa hivyo vitu ilikuwa ni rahisi kwangu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hata ile changing yangu ya kupelekea labda kuwa mkabaji ili nivute, kuwa labda mtu fulani wa tofauti ili nivute, hapana, haikuwahi kufikia, kwa sababu nilikuwa na watu wengi sana nyuma yangu.
Haikuwepo hivyo.
Kuna ambao walikuwa wanavuta, familia zao ni bora kuliko mimi, na kwao hawajulikani kama wanavuta.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi kwangu mimi kupata kitu ambacho nachokihitaji kwa wakati, kwa sababu kama hiyo.
Okay. Darasa la tano ulikuwa na miaka mingapi?
Ai bana, mpaka nipige hesabu sasa hapo.
Kama unakumbuka.
Mpaka sasa hivi niko na miaka 32.
8, 9. Kwani ulianza shule darasa la kwanza ulikuwa na umri gani?
Darasa la kwanza bana, mpaka nianze kama nilivyokuambia masuala ya shule.
Maana zamani ilikuwa miaka 7, miaka 8, 9 hapo. Of course, yeah. 8, 9, yeah.
Miaka kama hiyo, yani niko dogo sana, lakini nilishakuwa mtundu sana yani.
Sawa. So darasa la 6 ukarudi shule baada ya wazazi kukaza. Kwa hiyo ukapiga pale fresh, ukasoma darasa la 6, la 7 pia ukasoma.
Yeah. Nikapiga la sita, la saba. Yeah.
Lakini miaka yote hiyo ulikuwa bado unafanyaje?
Naendelea kama kawaida na magrupu yangu kama kawaida, ni kwamba sasa ikawa naenda shule kweli, lakini nasubiria muda tu wa kutoka. Nikitoka naingia zangu maskani kama kawaida. Umeona, naingia zangu maskani kama kawaida, narudi zangu home.
Okay.
Nikienda home hawaelewi kwa sababu wananiona huyu kila siku amechoka. Huwezi amini hata mama yangu amekuja hakuwahi kujua.
Hajawahi kujua kipindi hicho, alikuwa hajui kama unavuta?
Hamna mtu yoyote ambaye aliyefahamu, kwa sababu nimekulia ule utundu utundu, ni vigumu wao kunielewa kutokana na mimi mwenyewe pia nilikuwa ni mtu ambaye wa kujificha, kwa sababu wazazi wangu wamenyooka sana, yani wamenyooka sana, yani
Okay.
hawapendagi upumbavu wanasema.
Sawa. So ulianza kuvuta bangi darasa la 5. Lakini ikaendelea zaidi sasa ukaingia katika matumizi ya unga. Nataka nijue ulianza kutumia madawa ya kulevya unga ukiwa darasa la ngapi?
Madawa ya kulevya nakumbuka nilivyomaliza tu darasa la 7. Umeona, kwa sababu no, ilikuwa darasa la 7 katikati hapa nilivyohamia Magomeni. Maana tulihama kutoka Tabata, maana tulikuwa tunaishi pale pale Tabata, karibu na Tabata shule. Tukatoka tukahamia Magomeni mwaka 2000 sijui na ngapi ile. Tukahamia Magomeni. Kwa hiyo Magomeni pale nikazidi tena kuwa na makundi mabovu, kwa sababu Magomeni kama unavyojua ni watu watata watata, wanapenda ngumi ngumi nini, na mimi mwenyewe pia niko vizuri kwenye ngumi. Kwa hiyo kupata magrupu ya watu ilikuwa ni rahisi. Kwa hiyo huko sasa ikanipelekea kuwa mmoja wa raibu, umeshanielewa. Kama nilivyokuambia haikuwa ni kitu ambacho cha hata wa mtu yoyote kushangaa kutokana na ile situation yangu ya maisha ambayo nilikuwa naishi na wenzangu.
Unataka ujaribu uone ikoje stimu yake.
Sikutaka kujaribu, yani nilikuwa nivute mwenyewe, sikushawishiwa na mtu yoyote kutokana ndo tayari. Lakini huwezi amini kitu ambacho kilichokuja kunibadilisha mimi kutoka kwenye mfumo ule na kuniweka mpaka sasa hivi hapa nilipofika ni pia nguvu hiyo ya wazazi wangu. Umeona eh? Kwa sababu kama nilivyosema kwamba ni muongozaji wa vikundi tofauti, yani nikienda sehemu na vile, yani kitu ambacho kikubwa kilikuwa kinanibeba muonekano wangu, alafu kwamba ule utata nilokuwa nao, yani nilikuwa mkorofi mkorofi. Umeona? Kwa hiyo kusema kutoka kule kuja kwenye haya maisha ya kawaida ilikuwa mwaka 2014, kipindi marehemu baba yangu bado hajafariki. Nilipata kazi, umeona, marehemu baba yangu nilikuwa namlilia kwa sababu niliacha shule form 2, ikawa niko mtaani, umeona, naendelea tu kutumia, umeona. Babangu kipindi hiko anafanya kazi pale kwa sasa
Kwa hiyo ngoja, sorry. Kwa hiyo form 2 pale ukaacha masomo.
nikaacha kabisa pale, sikuwahi kuendelea pale.
Haukuendelea. Umekaa mtaani kwa muda gani baada ya kuacha shule?
Baada ya form 2, baada ya form 2 nakumbuka ilikuwa mwaka gani? Nilikaa mtaani kidogo, alafu wazazi wanaforce nirudi shule, wakati mimi tayari sitaki shule. Umeona, sitaki shule. Nyumbani nikiingia kama sipo, wakaanza kushtukia kitu familia yangu. Kwa sababu kama nilivyokuambia na group la watu tofauti wenye sura mbaya, wauni. Alafu ni wao, mimi ndo controller wao. Ushaelewa? Yaani ushakutana na mtu ambaye endani na mimi alafu mimi ndo namcontrol. Umeshaelewa? Unakutana na mtu unamuogopa, ukiniona mimi unaweza ukaniona huyu white. Wakati huyo unamuogopa, kwangu mimi ni mtoto tu. Umeona, inawezekana kwa mkubwa wa umri, lakini kwa situation zangu za uhuni ambao nilikuwa napitia ni mtoto tu. Umeshaelewa? Kwa hiyo nyumbani pale, mbona Luai na marafiki ambao hawaendani nao. Wamkuta mtu anakuja ananifuata pale, oh, vipi Bi Maza? Yuko wapi Eloi? Wananitaga Eloi. Yuko wapi Eloi? Mijitu ambayo hata haieleweki. Unajua ni kitu. Bwana huyu vipi? Umeona? Huyu vipi? Hawa watu inakuaje? Mimi nakuja namjibu bi mkubwa labda, rafiki zangu hao. Maana bi mkubwa anapata wasiwasi. Mbona wauni wanakuja kumuulizia mwanangu nyumbani kafanya nini au anataka kumpiga? Kumbe mimi ndio labda niwapige wao. Lakini nyumbani nilikuwa mtu wa heshima ambayo nikirudi na sinzia zangu wanajua tu labda nimechoka na sinzia, kumbe mimi nishatinga. Umeshaelewa? So pia nimepitia soba nyingi. Umeona? Soba kadhaa wananifahamu vizuri, soba house yani rehab. Umeona? Nilipitia, lakini sikuwahi pia kuamua kuacha, japo kuwa nimepata kujifunza vingi sana kwa Pili Misana Foundation, kwa sababu nilipata masomo ambayo baadaye yamekuja kunisaidia, hata kama sikuacha kupitia yeye au kupitia foundation yake, ila kupitia vitu ambavyo nilivyojifunza kupitia foundation yake ni vitu ambavyo vinanilinda mpaka leo. Kwa hiyo namshukuru sana Pili Misana Foundation.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Wazazi hawakujua kama wanavuta bangi, ilikuwa ni ngumu sana kujua. Vipi kuhusu madawa?
Madawa ndio ilipelekea at least kupata hisia ya wao kwamba mimi natumia vileo, kwamba walikuwa wanajua anakunywaga bia nini, lakini pia hawakuwa wanapenda.
Unga?
Lakini kwenye masuala haya madawa ilikuwa ni kidogo wana mashaka kutokana na wale marafiki. Umeona, marafiki niliokuwa niko nao.
Okay.
Umeona.
So kwenye matumizi hayo hakufikia ile hatua ya kuwa tunafahamu watu ambao wanatumia, kuna ile wanapitia mazingira fulani, mtu anakutana anasinzia, yani kuna namna mtu ambaye anatumia madawa unamuona mazingira yake, uongeaji, wengine pia hata akili pia zinakuwa kidogo tofauti. Hakufika katika hizo stage.
Stage kufikia mbaya kiuhakika na kiuhalisia lazima iwe, umeona, lazima ifike stage kwamba unakuwa kwanza unatolewa thamani, umeona, cha pili kuaminiwa tena hakuna. Sikuwahi mimi kuwa mwizi wa nje kumuibia mtu nje, ila nilikuwa ni mdokozi wa nyumbani kwetu. Umeona, mamangu kaacha kitu hiki namchukulia.
Umeona dada nini kacha hivi nachukua, lakini nilikuwa pia mzuri kwenye kujitetea, kama sio mimi kumbe ni mimi. Na baada ya wao kuja kufikia kuelewa kwamba mtoto wetu huyu sasa hivi kuna kitu anatumia, mbona akija nyumbani dakika 0 tu kalala, nimeona anasinzia, inakuwaje? Sauti inabadilika, mienendo ya marafiki nyumbani imekuwa tofauti, na kuja kuuliziwa na watu tofauti tofauti, lakini sio kwa ubaya. Ilikuwa mimi si rafiki yao, alafu tayari si tunaishi kirafiki, lakini nyumbani pale historia inakuwa hao watu mbona hawaendani na mtoto wetu. Unajua kila mzazi unavyomuona mtoto wako unatamani awe kama watoto wenzako. Umeona? Kwa hiyo ile mienendo, marafiki, nasemwa sana nyumbani, unakaa na watu ambao wauni sana, kumbe mimi ndo muuni. Unakaa na watu wauni na nini na nini, umeona? Basi kiukweli vitu ambavyo nilivyovipitia vingi vya nyuma vyote navikumbuka. Umeshanielewa? Navikumbuka na ule mimi naita uselamavi. Umeshanielewa? Marehemu babangu nakumbuka ndio chanzo au source ya mimi kuamua kuwa hivi nilivyo sasa hivi.
Kuacha.
Kutokana kwenye uzazi wake mtoto wa kiume ni mimi peke yangu. Na kila nilikuwa nikikaa naye ananikumbusha kwamba wewe ndo mtoto wa kiume, una dada zako, umeona? Mimi leo nipo, kesho sipo. Mwanangu, vitu ambavyo unavyofanya sio vizuri. Mimi ikabidi nimrudie mama baba yangu huyo huyo, nimwambie sasa, baba, mimi sina kazi, sina bazi, umeshanielewa? Inabidi niishi na maisha ninayojua mimi, wakati wewe ni bosi, unafanya kazi kampuni. Alikuwa anafanya kazi ya Losco Company Group, ambayo sasa hivi ni GCM. Kwa hiyo alikuwepo pale na kuna watu au viongozi pale, naamini kabisa hata kupitia interview hii watajua kabisa kwamba okay, ni mtoto wa mtu fulani. Umeona, babangu anaitwa Seif Said Al-Alawi. Kwa hiyo yeye pale alikuwa ni kama director manager. Umeona, kipindi hicho nikamwambia sasa, baba, kama unataka mimi nibadilike, hapo nimeshatoka chuo cha sanaa tayari, nimerudi mtaani. Nikamwambia unataka mimi nibadilike, sina kazi, umeona, sijui nianzie wapi, nafanyaje? Kweli marehemu baba yangu akaamua kunitafutia nafasi pale pale Alosco. Akaongea na wenzake kwamba nataka nimsaidie kijana wangu, tunafanyaje? Nikapatiwa nafasi ya kwanza katika maisha yangu ya ule kutoka chini mpaka nilipofika. Nikapatiwa nafasi ya kwanza kuwa ni storekeeper wa gorofa lilikuwa la rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Umeona, niwe kama msimamizi, liko pale Masaki. Hiyo mwaka 2013, wakati bado natumia ujue. Umeona, natumia. Kwa hiyo sasa pale nikazidi kuongeza, yani nikazidi kuongeza ule utumiaji wangu kwa sababu nilikuwa napata hela.
Unapata hela.
Nilikuwa pale ni kama store manager, storekeeper, ni kwamba kila kitu kinahusiana na lile gorofa, uendeshaji, madaraka yalikuwa yako kwangu, kwamba kwenye hii store akitoki kitu bila mimi. Umeona? Na nilikuwa sifanyi kazi tuseme kama mwajiriwa, nilikuwa nafanya kazi kama familia. Kwa sababu nimetoka chuo cha sanaa, marehemu baba yangu akaniambia fanya hapa utashika, lakini kuna kitu ambacho kama kampuni kinataka kufanya, umeshanielewa? Kwa sababu umesomea na wewe ni mwanangu, ukikaa hapa jitihada zako za kazi, kuna sehemu za entertainment huku kipindi hicho hata Ommy Dimpoz hayuko pale, watu wengi hawako pale. Ndio maana anasema najuta vitu vingi sana kupitia maharibiko na usela ambao haukuwa na maana. Kwa hiyo kutokana na yale matumizi mabaya, nakumbuka ilifikia stage, sijui kuna tukio gani lilitokea, nikamjibu vibaya bosi wangu ambaye ni rafiki na baba yangu, nikamjibu vibaya. Alafu kuanzia hapo sikuenda tena kazini. Ushanielewa? Kwa hiyo nikawa kama ndo mwanzo wa kustop mimi pale Alosco, ambayo sasa hivi bosi ni Galib, kipindi kile Said Said alikuwepo. Kwa hiyo ni moja ambayo najutia, ilikuwa nalipwa hela nzuri, alafu kumbuka sijawahi kushika ile hela, ndo mara yangu ya kwanza.
Kwa hiyo ukipata hela unakwenda kubwia vizuri yani.
Vizuri kabisa, ni klabu mimi, msela mimi, nikajinunulia pikipiki ndo kabisa, yani ikawa mji wote wangu.
Umeshanielewa, sifa nyingi, sikosi hela, umeona? Unajua pale kwa sababu ni kama familia, ile hela ambayo uloandikiwa upewe au maanake sikusainiwa mkataba, nafanya kama family. Umeona, ni mfanyakazi lakini one of the family kwa sababu babangu ndio referee wangu. Kwa hiyo nikaharibu mimi mwenyewe kazi kupitia hayo madawa. Umeona?
Du.
Na ndio pia chanzo cha kwanza marehemu babangu akaniambia, nilikwambia umeona umepoteza kazi mwenyewe. Kwa yale maneno kama binadamu ikawa yananiingia taratibu taratibu, kupita soba zote, nishapita kwenye soba.
Na kuingia.
Pili Misana Foundation wanajua hilo. Nishai kuvunja bati. Umeona, nikavunja bati kwa sababu ya rosto, nataka nikavute. Nikaruka juu, yani nimewekwa chumbani kwa sababu nilikuwa mimi ni mkorofi na nguvu, umeona? Yaani na nguvu, Mungu kanijalia kipawa cha nguvu ninacho, kwamba kunizuia watu wawili watatu hivi inakuwaga ngumu. Kwa hiyo yani ni vitu historia hapa nikisema ni tuzipangie zote au vitu ambavyo vyote nilivyovipitia ni historia inakuwa ni ndefu.
Okay. Kidogo umegusia kwamba maana ulipewa kazi na mzee, lakini akasema kwa sababu umesomea sanaa kuna kitu ufanye. So before hiyo kazi ulikwenda kusoma sanaa mwaka mmoja. Hiyo ilikuwaje?
Yeah. Hiyo mimi kwanza nilikuwa naamini naweza kufanya sanaa, lakini sikuwa najua sanaa ya aina gani naweza kufanya. Mwaka 2009 2010 mimi nilibahatika kuwa Mr. XXL wa Clouds FM pale. Kipindi kile na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo nilikuwa namba 3, sikuwa namba 1 wala namba 2.
Hapo ulikuwa mraibu hapo.
Umeona, alikuwa mraibu mwembamba, wenyewe watu wa Clouds pale wanaelewa miaka hiyo. Kwa hiyo kuwa ikawa movement zangu za Clouds, kutokana hata watu wa pale walikuwa ni wa marafiki zangu sana, hususan Sudi Brown alikuwa ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo na pia kama nilivyokuambia na kinyota fulani cha kupendwa na kukubalika na watu kutokana na heshima na upendo, sina dharau hata kama nilikuwa ni mraibu. Ni ngumu mtu kunihisi kwa mimi ni mraibu. Kwa hiyo nikabahatika kukutana na Ruge Mutahaba bila mimi kujua, marehemu Mungu amlaze mahala pema peponi. Nimekutana na Ruge Mutahaba nikiwa sijui kama yeye ndo Ruge Mutahaba pale Clouds. Kwa kukutana na marehemu aliona kitu kupitia mimi, umeona eh? Aliniita nikiwa sijui kama yeye ndo Ruge Mutahaba. Umeona? Akaniita, vipi mambo, poa. Mimi kiukweli kiuhalisia kwa mara ya kwanza nikahisi tu ni mtu tu kaniita, kwa sababu kawaida yangu mimi mtu yoyote akiniita kwa ukarimu na uzuri mimi huwaga naenda kumsikiliza, umeona? Nikamsikiliza, akaniambia, nimependa personality yako, unaonekana una kitu unaweza kuigiza. Mimi nikamwambia, ai bana, siwezi, ila sidhani kama nashindwa. Kipindi kile kulikuwa na ile 69 Records ya Clouds TV. Akaniambia ningependa kama utojali nikuweke kwenye hii, unaona vipi? Nikamwambia sawa. Kipindi hicho naongea naye watu wengi watangazaji na nini walikuwa pembeni wanaangalia, ikiwemo hata Sudi Brown mwenyewe. Wanaangalia bila mimi kujua, kwa sababu naongea na mtu ambaye simfahamu. Na alinipokea vizuri. Alafu unajua mtu ambaye umjui ni ngumu wewe kureact uoga au wasiwasi. Ningejua kama yeye ndo Ruge, ningekuwa muoga na wasiwasi na hofu ndani yangu.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo basi nikaongea naye, huwezi amini, ndo akanipatia namba yake ya simu. Hivyo vitu vyote ninavyovifanya pale kwa watu wanaomfahamu bosi Ruge ni vitu vigeni, kwa sababu sio rahisi yeye kufanya au kuongea na mtu kama vile tulivyokuwa tunaongea mimi na yeye. Akanipa namba yake, akaniambia basi unaweza kurudi. Nikarudi mwaka hiyo, mwaka 2010, hiyo 2009, sikumbuki miaka ya nyuma. Nikarudi pale, alitaka nicheze kuna sini kadhaa, kwa sababu yeye pia alikuwa ni mmoja wa ni bosi sawa, lakini anashauriana na watu kwenye masuala ya director na kila kitu, akiwemo Maximilian director. Kwa hiyo kufika pale tayari nishakula mambo yangu kama kawaida, lakini ni smart, kunigundua ni ngumu. Umeona, nikaenda pale ikashindikana kucheza kwa sababu katika ile tamthilia sini ambayo alitaka mimi nicheze Ilikuwa haipo. Alitaka kuicreate lakini ikawa haipo, akaniambia no, it's okay. Sasa nachokushauri RUGE, naongea naye akanipokea vizuri pale. Watu pia wakazidi kushangaa, oh, kijana nani? Mbona RUGE anamuelewa sana ukijana? Umeshaona huyu nani? Mimi sina habari yani kwamba tayari nimeshamjua kwa sababu Sudi Brown aliniambia yule bwana ndo bosi. Umeona? Nikamwambia okay, basi mimi sijui ndugu yangu. Ila anaonekana kakuelewa, alafu kama kakuelewa ujue una kitu. Kwa hiyo endelea kumsikiliza na kufikisha mbali huyu jamaa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo siku ile ilivyoshindikana pale kucheza haikuwa mwisho wa ukaribu wangu mimi na bosi RUGE. Umeona? Ikawa still kama ni anko wangu, kama rafiki yangu, ni kama mtu mshauri wangu. Kwa hiyo ikawa ananishauri vitu vingi sana. Moja kunishauri akaniambia kutana na Maximilian ambaye ni director, unamfahamu sijui, YTV. Mwaka 2000 ya kipindi hicho. Kwa hiyo kukutana naye Max akanipa interview, nataka nione kabla ya kuenda kufanya kazi Luai, nataka nione kama unaweza kufanya. Hemu igiza hapo, akanipa kama ka interview fulani ya kuigiza. Kiukweli nilikuwa sijui. Kwa hiyo sikufanikiwa kufanya vizuri kwa muda ule, akaniambia njoo. Umeona bosi kakuelewa. Umeona RUGE amekuelewa. Kwa na pia kama paka umeletwa paka kwangu inamaanisha kwamba una kitu. Kwa hiyo hiki kitu ni kushauri kitu, nenda kasomee, kajiongeze, alafu rudi. Yeye mwenyewe atakushika mkono. Kwa hiyo ikabidi nitoke niende Bagamoyo. Nyumbani huku sinaambiwa kuhusu kusoma shule, nirudi form 2 nikaendelee form 3. Mimi nikamwambia marehemu babangu kwamba no, natakiwa niende wapi? Chuo cha sanaa. Kwa sababu nimeshajua sasa kumbe RUGE mtu mkubwa. Kama kaniona inamaanisha anaweza kunifikisha mbali. Hiyo ndio ikawa sababu ya mimi kwenda kusoma chuo cha sanaa.
Okay. Ulisomea nini pale?
Nilisomea acting and directing.
Okay.
Kuigiza na kuandaa.
Mwaka mmoja.
Nilisoma miezi 6 certificate ya.
Miezi 6. Okay. Lakini naamini kuna kitu ulikiongeza.
Yeah,
Haikuwa bure hivyo hivyo. Okay. Sawa. Sasa baada ya ile kazi kuharibu pale, nini kiliendelea?
Kazi kuharibu, kwanza nilianza kurecover mwenyewe taratibu. Umeona eh? Nikasema kwamba hata nikipita napelekwa soba na nini narudi nikiwaaminisha familia mbona mimi mwenyewe naweza. Alafu ikawa najirudi taratibu kwa babangu kwa sababu nimeshamkosea, inamaanisha nikiharibu kazini kupitia mimi mwenyewe wakati babangu mwenyewe ni mmoja kati ya mabosi zangu, japo kwa yeye yuko sekta tofauti, inamaanisha namharibia hata picha babangu kwa wenzake.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa mimi kama na feel guilt ndani ya moyo wangu sasa, da baba inakuwaje? Na kila nikienda baba, unajua mtoto wa kiume tayari ushakuwa upigwi, unasemwa tu. Kwa hiyo yale maneno yake ikawa yananifunza. Mwisho wa siku nikabidi nijipige ndonga, wanasema kujipiga ndonga, yani kujipiga ndonga mimi mwenyewe yani. Nikajifungia mwenyewe, nikawapa tu maelekezo kwa sababu najua kwamba ukiacha lazima upitie arosto, uumwe, lakini inakuwa ni siku tatu. Na pia familia yangu ni watu wa dini dini, visomo vya hapa na pale, ikawa mimi mwenyewe sasa natoa maelekezo. Naambia hata mkinipeleka sehemu yoyote, kama nikiwa sijaamua mimi kuacha, hamwezi kuniachisha. Yaani mkinipeleka kokote nitajua tu mimi njia ya kupata. Umeona? Kweli ikaenda ikaenda nikaacha. Huwezi amini tangia nimeacha. Kama Mungu, unajua wazazi pia wakikunjua nafsi zao kupitia vile ulivyoamua mwenyewe. Naumwa, wazazi wanaambia sasa unafanya atakufa, atakufa, sio unajua? Naambia hapana, naumwa kweli kweli yani.
Ulikuwa unaumwa kweli kweli.
Wanajua wenyewe. Watumiaji wenyewe wanajua, wajaribu, na ndio maana wengi unakuta wanajaribu kuacha ila wanarudi kutokana na maumivu ambayo unapitia ni zaidi hata ya mtu anajifungua.
Wanashindwa.
Umeona? Lakini inakuwa ni ya siku tatu tu, inabaki yote ni kama homa za kawaida, unabaki una recover taratibu, kutapika tapika kidogo nini. Lakini mwisho wa siku kama ukiwa haujaamua, unaweza ukafanya vyote maumivu yakatoka, lakini ukarudi tena kwa sababu ya akili na mentality yako. Basi kuanzia hapo nilivyojipiga ndoka mwenyewe nikaamua kuacha. Nimeamua kuacha kuanzia hapo. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi niko vizuri. Kwa hiyo ilikuwa mwaka 2014.
Kwa mpaka leo ni miaka 10.
Miaka 10. Na sigara siwezi kudanganya.
Hujavuta sigara, bangi wala unga. Bangi wala unga.
Sigara yes, sometimes.
Bangi na unga.
Banki, unga, marafiki ambao hawana Hawana vision ya maisha. Pia siwezi kuwa na rafiki ambaye anatumia madawa. Umeona? Siwezi, yani siwezi. Awe anavuta hata bangi, mimi sio, hawezi kuwa rafiki yangu kabisa.
Unakuwa na wasiwasi pengine anaweza siku moja
Sina wasiwasi na kwa siogopi mtu yoyote anaweza kunirudisha.
kurudisha.
Sisemi kwamba sina rafiki kwa sababu yani sina rafiki wa karibu, ila marafiki zangu still ni wale wale, tukikutana tano nyingi tunapeana hai, tunapiga mastori, lakini siwezi kuwafanya wawe karibu yangu.
Yeah. Okay. Stori yako inamhamasisha ambaye pengine ametumia muda mrefu na anapelekwa soba, anaamua kabisa mimi naacha, lakini baada ya mwezi anarudi. Lakini kwako umetumia siku 3 za maumivu nyumbani, si ndio?
Yeah, nyumbani kabisa.
Nyumbani. Baada ya hapo ikawa tu ni homa za hapa na pale na kuacha kabisa.
Yeah. Kabisa.
Umeona? Lakini wengine wanashindwa, mtu anaamua naacha alafu anarudi tena. Labda kidogo ungetuongezea mbali labda tu na kusema mimi naacha. Nini pengine mtu aongeze ili kuweza kuacha kabisa kutokurudi?
Unajua ni kujitambua, unaambiwa recover is about change. Na change sio mama, sio baba, sio rafiki. Ni wewe mwenyewe. Unajua kama ukiwa umezaliwa, umezaliwa ili uzae. Umeona? Na pia kama ulikuwa unapewa na wewe inabidi upate ili utoe. Umeshanielewa? Kwa hiyo kusema nawezaje kumsaidia mteja, mimi naweza kumsaidia mteja kwa kuweza tu kumwambia ajijue yeye ni nani na ana thamani gani duniani. Umeona? Akishajua thamani yake, akishajua kwa sababu kama sasa hivi alhamdulillah kwamba naaminiwa nyumbani, naaminiwa sehemu yote kupata, nikienda kuomba kazi ni rahisi kupata kutokana na appearance iliyokuwa niko nayo sasa hivi, na pia akili ya ziada, na pia uelewa wangu umekuwa tofauti kuliko pale mwanzo. Kwa hiyo ni miaka yote wakati wa matumizi yangu ni miaka ambayo naijutia mpaka leo.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu kama sasa hivi kwa vitu ambavyo nilivyofikia, laiti kama ningekuwa sijawahi kutumia hayo madawa, ningekuwa labda nimeenda shule vizuri, ningekuwa mbali sana.
Ungekuwa mbali sana.
Yeah, ningekuwa mbali sana kwa sababu labda sasa hivi ningekuwa kama manager entertainment wa GCM, kama Ommy Dimpoz, umeona, ningekuwa labda director bora Tanzania, umeshanielewa, kwa sababu nimesomea na pia najua ninachokifanya. Ningekuwa labda ni mfano wa kuigwa, mfano kama kina Salam, kama kina, manake pia ni mzuri kwenye kumanage, umeona. Lakini ndo siwezi kukata tamaa kwa sababu naamini ndio kwanza pia kupitia SNS watu watajifunza na watu wataelewa, kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaona fursa kupitia mimi na kupitia interview hii ashindwe kuniona kutokana na jitihada niliyopitia mpaka sasa hivi nilipofika.
Da, kweli hongera sana kwa sababu umeanza kutumia vitu hivi ukiwa mdogo, lakini umeweza kutoka na kutokurudi. Tunaona watu wengi sana, mtu anatoka lakini anarudi.
Yeah.
Umeona, mtu anatoka atarudi. So hongera sana.
Asante sana.
Sasa nataka niambie kitu kimoja, kwa sababu wewe uliweza kutoka na leo upo na Suzibale ambaye pia alikuwa huko, alikuwa ni mraibu pia wa madawa ya kulevya.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Umesema ana dozi anatumia sasa hivi
Yeah, natumia methadone.
ili iweze kumweka sawa, si ndio?
Yeah, yeah.
Malengo yako hasa ama target yako ni kitu gani kuwasaidia waraibu ambao wako mtaani, vijana? Tunafahamu watu wengi sana wanatumia, watoto wadogo mpaka watu wazima.
Malengo yangu wakati kama nilivyokuambia kwamba ni kitu ambacho najuta. Nilibahatika kupata safari yangu ya kwanza, maanake marehemu babangu amefariki, na pia nimeamua kuacha, ilikuwa mwaka 2014. Mwaka 2015 ule mwaka mzima ambao nilokuwepo nyumbani hapa Bongo vipi Tanzania, ni kipindi ambacho nilikuwa na recover na kuaminisha familia yangu kwamba nimenyooka, situmii tena madawa. Familia kama familia, baada ya kuona kwamba Luai sasa hivi anaweza, umeona, nikaamua ili kuhakikishia vizuri kwamba naweza, nikatoka nyumbani nikaelekea kwenda kupanga mwenyewe, Umeona, kupanga mwenyewe.
Kwa mara ya kwanza.
Nikapanga mwenyewe kupitia support ya mtu wangu wa karibu kipindi hicho. Umeona, alikuwa ni mwanamke, yani girlfriend wangu. Kutokana na ile kujielewa na ukipata mtu ambaye amenyooka, umeshaelewa, na yeye pia anajua kabisa ulichopitia mpaka sasa hivi. Nikaanzisha maisha yangu na nyumbani wakaanza kunielewa taratibu kwamba, na pia akili yao wakasema kwa nini usirudi tena kule, umeshanielewa? Hapo kipindi babangu ameshafariki, kwa nini usirudi tena kule ofisini kwa babako, labda ukaenda kujaribu kuomba kazi tena, umeona, labda wanaweza kukusikiliza. Mimi kiukweli sikuwa na akili hiyo, sikufikiria kama inawezekana, kwa sababu nilishakoseaga, nilishakosea kwamba nilimjibu bosi wangu vibaya, alafu babangu hayupo. Unadhani itakuwa ni rahisi mimi kwenda na watu wakubwa na kampuni kubwa kunielewa?
Yeah, ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa hiyo sikufanikiwa kurudi tena pale. So sikufanikiwa tena kurudi pale. Alafu ulikuwa umesemaje tena?
Yaani malengo yako.
Yeah, sikufanikiwa kurudi, lakini nilikuwa sasa na focus nitafanyaje. South Africa haikuwa ni dream place yangu kwenda kutafuta maisha. Nilikuwa nafikiria sasa nimeshapoteza vitu vingi. Nilikuwa napata hela nyingi, sikuwahi kujenga, sikuwahi kufikiria chochote. Nikasema nafanyaje? Nikabidi nirudi kwenye familia yangu, mama yangu, nimwambie bwana mama, naomba ni support kwenye hili swala. Nafanyaje? Umeona? Nafanyaje? Ikabidi aongee na kakaangu mkubwa ambaye yeye yuko Dubai pale. Bwana, na yeye pia alikuwa hana imani na mimi kabisa. Ikabidi familia kama familia iwaaminishe bwana Luai amebadilika na yuko tayari sasa hivi, hata kama kunapatikana nafasi huko Dubai aweze kuja kujitafuta. Umeona? Na pia nilikuwa nawaambia kwamba ukikosa kazi unaweza ukarudia madawa, ila sitaki muamini kupitia hilo. Mimi nimeamua, na kama nilishamwahidi mzazi wangu kabla hajafariki na amefariki, nikirudi tena kule inamaanisha nacheza na laana ya mzazi wangu ambaye siwezi kumuomba msamaha tena, ambaye ni babangu, na nilimwahidi kwamba siwezi kuvuta tena, siwezi kuwa muhuni tena, siwezi kuongozana na magrupu ambayo hayaeleweki tena. Umeona? Kwa hiyo nikabidi kweli kakaangu ashawishike, tukaongea, akanitafutia kazi kwa mara ya kwanza mwaka 2016 Dubai. Umeona? Ndo mara yangu ya kwanza kupanda ndege kuelekea Dubai. Nikapata kazi ambayo sijawahi kuifanya kwanza. Nilipata kazi ya lifeguard, yani life saving, kuokoaji majini kwenye hoteli ya 5 star hotel. Nikapata kazi ile, kufika kule Kiingereza sikijui ndugu yangu vizuri, yani najua Kiingereza cha kudakia dakia kwa sababu shule nilikimbia.
Unga unga ile.
Umeona, nikafika pale Dubai, kazi yenyewe mimi naogelea vizuri, unajua watu wa Tanga kuogelea naogelea vizuri, lakini siogelei kuokoa mtu. Kwa hiyo kwangu mimi kidogo pia hapo ikawa kipengele. Nimeshasainiwa contract kama lifeguard, alafu nimepelekwa pale ni kama muokoaji, alafu sijawahi kuifanya hiyo kazi.
Hiyo mzee noma.
Umeona, sijawahi kuifanya ile kazi, alafu nishafika sasa Dubai sasa. Kiingereza sijui vizuri, wakati katika interview kujibujibu kwenye manini ni Kiingereza. Sasa huyu jamaa vipi? Kaja hapa alafu hata Kiingereza hajui. Kuogelea sawa, anajua anaogelea vizuri, lakini kwenye uokoaji mbona zero? Kiukweli kutokana na maisha na kutokana na ile regret yangu ambayo sitaki kurudi nyuma nilipotoka, ikabidi nianze kupambana. Nikafanya mazoezi ya nguvu, nika learn how to speak English yani vizuri, umeona, nikawa niko busy sasa, vitu ambavyo sikuvisoma kipindi cha ukuaji wangu ikawa navisoma nikiwa niko mwenyewe, natumia simu, kompyuta, laptop, najifunza Kiingereza, najifunza mambo ya lifeguard. Uwezi amini, ndani ya mwezi mmoja nilikuja kupewa awadi ya pale kazini kwetu kuwa kama muokoaji bora, kuwa kama faster swimmer, yani mtu wa kuogelea kwa haraka.
Ah. Ulipambana sana. Du, safi.
Nilipambana. Kiingereza pia ikawa ni mtu mmoja ambaye nimewapiku watu kadhaa, sio wote katika kundi letu, kwenye kuongelea kuongea Kiingereza kizuri na kwa hiyo kupitia pale nikaanza hiyo maisha.
Yeah.
Sasa kitu ambacho kilichonifanya nipambane mpaka hapa, kitu nilichokifanya nikasema hapa nifanyeje?
Mimi nimepitia haya maisha na ni kitu ambacho najutia. Kitu ambacho najutia mpaka hapa nilipofika, nifanyeje? Nikasema okay, acha nianze kununua kiwanja. Lakini kwenye mentality yangu na akili yangu kuja kusaidia vijana wenzangu. Umeshanielewa?
Waraibu.
Waraibu. Yaani kwamba najenga hiki kitu, sio nyumba ya mimi kukaa, sio nyumba ya biashara kuipangisha. Najenga sehemu ya kusaidia vijana wenzangu kama camp au NGO au shirika. NGO ni shirika la kutetea vijana au kusaidia watu kutoka kwenye uraibu kuja kwenye hali ya kawaida kama mimi nilivyo sasa hivi.
Au kusaidia
Kila sehemu nikipita kuna mtu mwingine mpaka nimwambie bwana, mimi nishawahi kupitia. Mpaka kutokana na muonekano wangu naweza nikaenda sehemu kila mtu ananiheshimu, ananithamini, ananipenda. Lakini kuna watu ambao wana akili labda kunishinda mimi, lakini hawaonekani kutokana na uraibu waliokuwa nao. Kuna wazazi ambao wanapambana na watoto zao kwa sababu hawajaona, labda hao watoto hawajaona mfano wa kuigwa. Kwa hiyo mimi nikasema let me take it as a fursa ya kwangu mimi. Naamini kwamba Watanzania na vitengo vya kutetea uvutaji wa madawa vitaniunga labda mkono kuendelea kukuza upungufu wa mateja mitaani, kuondoa mawazo yasiyokuwa ya maana kwenye vichwa vya familia za watu. Kwa hiyo nimejenga nyumba pale Tanga mjini, nimejenga nyumba iko 60% kumalizika, lakini ndio hivyo nimerudi nyumbani. Still nahitaji fursa, nahitaji support kupitia makampuni, kupitia
wadau mbalimbali, watu binafsi.
wadau mbalimbali, ili mradi niweze kufikisha nia na madhumuni yangu Tanga Mwahako.
Tanga sehemu gani pale? Ah, Mwahako.
Na yani eneo kubwa sana.
Mwahako mimi nimesoma mwaka mmoja pale.
Umesoma pale?
Ni darasa la kwanza afu nikahama.
Bwana, sasa mimi niko kibao cha shule pale. Pembeni tu hapa kuna mzee mmoja anaitwa Kinero, unamfahamu?
Namjua.
Sasa pale pale kwa Kinero hapa pembeni ndo nimejenga mimi ndugu yangu. Kumbe familia kabisa.
Ah, familia ndugu yangu, sawa.
Basi nimejenga pale.
Sasa Dubai ukapata tuzo ya mfanyakazi bora kwenye ule mwezi.
Yeah.
So ukaweza kuwa kuweza kufanya kazi kuokoa miaka 4.
Nimeweza. Nilifanya miaka 4 pale.
So far malipo yalikuwaje?
Malipo ya
Maisha kwa miaka 4 Dubai kwa ufupi?
maisha yalikuwa mazuri. Maisha yalikuwa mazuri sana, sana sana sana, siwezi kusema. Na malipo pia yalikuwa ni mazuri, lakini mimi mentality yangu haiko nje ya nchi yangu. Umeshanielewa? Nilienda kwa sababu ya umeona kwamba nataka nitoke huku nitafanya kitu gani, na huku baba hayupo, ukitegemea kaka yangu mkubwa ambaye pia ni kama baba pia hayupo. Kwa hiyo ni ngumu kuanza maisha tena huku. Mzazi wangu wa kike kusema kunisapoti hawezi kunipa mahela ya kuanza biashara wakati pia niko hapa. Umeona? Kwa hiyo kwenda kule ilikuwa ni moja ya kutafuta kwangu maisha.
Okay.
Na nimeenda focus yangu yote ikawa nafikiria nyumbani kwamba nimalize hii nyumba, nirudi nyumbani, ni sanaa yangu ya labda udirector na kuigiza, niweze kufanya kitu tofauti ili Tanzania na ulimwengu unijue, ili waongeze support kupitia mimi, niendelee kufikia malengo yangu.
Okay.
Umeona?
Okay.
Na ndio maana hata Suzy Bale yeye hata hapo alipo labda hajui kwa nini yeye, wakati kuna vipaji vingi na kuna watu wengi wanafanya comedy, asikwambie mtu, na kila mtu anapenda kusimamiwa. Au unasema uongo ndugu yangu?
Kweli.
Na kila mtu anatamani kuwa trendy, kuwa midomoni mwa watu kama Suzy Bale. Ila mimi sikumwangalia kama Suzy Bale mchekeshaji. Mimi nilimwangalia Suzy Bale kama fursa ya kwangu mimi na lengo la kwangu mimi ili kutetea madawa ya kulevya na kurekebisha vijana wenzangu. Kwa hiyo nikamchukulia Suzy Bale kama fursa ya kwangu mimi kwamba huyu ni mraibu aliyekuwa mraibu na sasa hivi ameacha. Anawezekana ikawa ameacha na anatumia sasa hivi methadone, lakini hali ngumu ya maisha, hali ngumu ya maisha Ni yuko 50-50, anaweza labda akarudi muda wote, umeona, au akaacha kama alivyokuwa amepanga.
Mm. Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilivyoona ile clip sikuchukulia kama content ni post tu, maanake Mungu anakwambia ukibebwa jibebe. Umeshaona eh? Mimi nimekuja nyumbani, nimerudi nyumbani kutafuta tobo langu la kufikisha ujumbe kwa vijana wenzangu. Mungu naye akapokea wito wangu kwake yeye ninayomuomba kila siku. Umeona? Ndio hapo akanikutanisha na klipu ya video ya yule dada Suzy Bale. Nilivyoiona nikaona huyu dada, mimi ni mraibu miaka mingi na nimeacha miaka mingi. Pia naelewa kabisa kwa kumuona mtu najua kabisa huyu hatumii, na kama anatumia sijui. Kwa jinsi nilivyomuona ana kitu ndani yake, na mimi nimesoma udirector na nimesoma uigizaji. Kwa hiyo nilivyomuona kwenye clip kama anavyosema kwamba alichukuliwa bila yeye kujijua, mimi nikamchukua kwenye kuchukuliwa bila kujijua na kumchukua kwenye kujijua kumtengeneza awe Suzy Bale sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo popote alipo pia nimemkuza yeye na mpaka leo ni wewe umeniita kwa sababu kupitia hata yeye Suzy. Umeona? Na Suzy amejulikana, asingejulikana pasipo na mimi. Labda angejulikana lakini nyie msingejua kama kuna kijana amepitia haya na haya na ndio aliyomsaidia Suzy. Nasema uongo?
Kweli.
Kwa hiyo kumsaidia Suzy au kufanya kitu unachokifanya kwa Suzy kwenye kujitoa, kujitolea, kumtafutia interviews, kumtengezea content, kila kitu kile anachokifanya ukitoa ile ya baskeli. Kila kitu anachokifanya unachoona kwenye mtandao wake, anayecontrol mtandao ni mimi hapa. Naojibu watu interview nini, naojibu watu SMS ni mimi hapa. Nina create content za kwake yeye, labda ongea hivi, fanya hivi, ni mimi. Kwa hiyo ukitoa Suzy kama Suzy binadamu au mtu tu, kumtengeneza kuwa Suzy Bale malkia wa Uswazi mpaka watu kumpenda ni mimi hapa, si ndivyo?
Ndio.
Yeah. Kwa sababu nimemtoa pale, nimempeleka hapa. Labda ingewezekana zile video zinge trend kama video tu zingine, alafu akapotea bila watu kujua kwamba Suzy Bale labda ni mraibu, alikuwa mraibu, huyu meneja wake kumbe ni ana historia ndefu. Mimi najua ninachokifanya na ndio maana nimefanya, umeona? Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nimemshukuru Mungu ni kumsaidia pia Suzy Bale. Kama sasa hivi ukiangalia anatafuta kazi, anapata kazi za hapa na pale, riziki anapata. Kama mnavyoona kabadilika, tofauti na vile watu walivyomuona mwanzo. Yote ni moja ya kuaminisha Watanzania na Watanzania waliokuwepo nchi za nje na Tanzania kwamba nyumbani kunawezekana. Na kuishi bila kutumia madawa pia inawezekana.
Inawezekana. So nataka nijue kitu kimoja, nyumba yako ikikamilika itakuwa ni kama soba au itakuwaje?
Ikikamilika ni soba ambayo ningeomba serikali iungane na mimi, au sio? Ningeomba serikali iungane na mimi, makampuni tofauti tofauti iungane na mimi, kwa sababu kama nimeweza labda Mungu amenijalia kuleta ujumbe au kumbadilisha mtu kutoka mtaani, kumfanya kuaminika kwa watu na kumtengeneza kuwa kama mwigizaji na watu wakampenda, watu wakampokea. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna vijana wengi wanatumia madawa na kuna vijana wengi wako mtaani, sio tu mateja, wana vipaji vyao, au sio? Nyumba ikimalizika ile inakuwa ni soba, ile ni special kwa waraibu tu, kwa sababu ni eneo kubwa, naweza nikafanya party tu partition kwamba huku wanawake huku wanaume, lakini on the same time kwamba kuwe na activities. Unajua activities, yani kwamba kuwe na kitu special kutofautisha soba zote house za Tanzania, kwamba mimi ningependa mtu anayepitia kwenye soba yangu akitoka kupitia uongozaji wangu mzuri, kama ni mteja, lakini labda inawezekana akawa ni msanii, inawezekana ikawa labda fundi mzuri cherehani, inawezekana akawa labda ni mwandishi mzuri wa story, ni mtu ambaye anapitia sober house Na anapata, anaondoka na kile kitu chake, anaenda kufanya maisha yake. Sijui umeelewa.
Yeah.
Na ikiwezekana pia kama muongozo nikiupata kwa watu wakubwa wa serikali na watu wengine kwamba ningependa soba yangu ingekuwa na certificate ili mradi nizidi kukuza kile ambacho niko nacho, kwamba unaondoka na certificate, inamaanisha ile certificate uwepo wako wewe mzima bila kurudi pale, na ndio maisha yako, kwamba una uwezo wa kwenda ofisini, bwana, nimekuja hapa SnS, bwana, mimi ni director, nimetoka soba kwa Luai pale Tanga, kwa sababu hiyo ni moja.
Yeah.
Mungu akijalia tutafungua sehemu tofauti tofauti. Nimetoka pale, kwa hiyo sivuti. Unajua mtu anayevuta kuaminika ni ngumu sana mzee. Hata wewe rafiki yako ambaye anavuta juzi ulimuona anakaba akiwa ameacha, ni ngumu.
Ni ngumu sana kumwamini.
Historia fupi, kuna mtu amekufa, ameuliwa kwa sababu alikuwa mteja na alikuwa mwizi. Mungu akamsaidia yule jamaa, watu wanamjua, watu wa Magomeni pia, one of my friend amefariki. Kuna watu wameiba sehemu, sijui umeelewa. Yeye maskini ya Mungu katoka soba, kaamua kuachana na madawa, anaenda msikitini, umeshaelewa. Lakini kumbuka picha yake ilishaunguaga kitambo kwamba yule anajulikana ni mwizi. Amekatiza sehemu ambayo jana iliibiwa, kuonekana yeye kwa sababu historia yake ni mwizi, watu wakamuitia mwizi, wakamuua, wakihisi kwamba amekuja kama kuchora ramani, umeshaelewa, wakampiga na kumuua.
Ramani. Watu hawaaminiki kabisa.
Kwa hiyo madhara ya kuwa mteja au kuwa mraibu.
Se. Noma sana. Sasa nadhani bila shaka umesikia kile ambacho ndugu yangu Luai amekiplan kufanya, kwa sababu amepitia huko na ameanza kutumia madawa akiwa mdogo shule ya msingi. Amepambana mpaka leo ameacha kabisa, na miaka 10 hajatumia, na lengo lake ni kusaidia vijana wenzake wa Kitanzania ambao wapo katika kundi la uraibu. Na kuna nyumba anaitengeneza ni Sober House, ambayo lengo kubwa kabisa ni kusaidia vijana. Ameanza na Suzi Bale ambaye alikuwa mraibu, kwa sasa anatumia methadone na tunamuona anaendelea vizuri, na huyu ndio anamsimamia, ni kama manager. Of course ni manager wake, anamsimamia kwenye kazi, bwana fanya hiki, peleka hiki, hiki, acha. Kwa hiyo unaona kabisa lengo lake ni lipi, kusaidia vijana ambao wanateseka katika kundi hilo, na limekuwa ni janga la taifa. Vijana wengi wanapotea sana huko. So bila shaka kuna mengi tumeyazungumza hapa. Kama utapenda pia kumsupport itakuwa ni kitu kizuri sana. Tukiwa tunamaliza, labda watu wanakupataje? Namba yako ya simu, peji zako na vitu kama hivyo.
Namba zangu za simu ni 0746970009.
Okay.
Ya, na mitandao yangu ya kijamii ni official y underscore, yani official underscore Luai, alafu kuna kama kamoja mbele. Lakini pia naweza kusema kwa sababu mitandao yote ya Suzi Bale ni ya kwangu mimi, yani mimi ndo ama creator, nime create. Kwa hiyo hata mkitafuta Suzi Bale underscore OG ampati Suzi Bale, ni mnanipata mimi. Kwa hiyo hata mkinitafuta kupitia Suzi Bale it's the same. Kwa hiyo nitafuteni tu kwa Suzi Bale underscore OG. Yeah.
Okay. Kwa hiyo hata pia ambao wanatamani kufanya kazi na Suzi Bale, mumcheki hapa ndugu yangu.
Waje tu, hamna neno.
Ni rahisi kabisa. Lengo ni kuweza kusaidiana.
Na pia ni lengo kubwa lingine, mimi ni kijana kama wao, au vipi? Na mimi pia kama ningekuwa sijasafiri au nisingeona fursa za nyumbani, labda ningekuwa na akili kama wao vijana wenzangu kwamba nitoke nje ya Afrika nikatafute maisha.
Kwamba nje na kuna maisha.
Kwa hiyo ni lengo pia kuaminisha vijana wenzangu Tanzania inawezekana. Si umeona kama SnS, kama wewe uko hapa unafanya kazi ndugu yangu, umeona unapata riziki, umeona.
Kweli.
Lakini ukienda kule kwanza unakuwa mbali na familia, unakuwa mbali na marafiki zako. Ukisikia msiba hata rafiki yako karibu wewe inakuwa ni ngumu kuja hata kumzika, umeshaelewa. Alafu unachokipata ungepambana hapa hapa nyumbani Tanzania ungeweza kukipata vile vile.
Yeah. Kweli. So lengo pia ni kuonyesha kwamba nyumbani pia inawezekana. Ndio maana Luai ameamua kuja kuwekeza Tanzania.
Bro, mimi niseme asante kwa muda wako, lakini pia asante kwa elimu ambayo umetupa, kwa sababu wengi wanaingia katika uraibu wa madawa ya kulevya, inakuwa ni ngumu kuacha.
Asante sana.
Mtu anaacha miezi miwili, mwezi wa tatu karudi pale pale. So umeweza kuanzia 2014 mpaka leo, miaka 10 hiyo haujatumia. Hongera sana. Naamini pia wewe ambaye unateseka na madawa, basi inawezekana kupitia watu kama kina Luai unaweza kujifunza, ukamcheki pia bro hapa, mkashauriana jinsi gani ya kuweza kuacha kile ambacho unakipitia. Kama una cha kumalizia cha ongeza.
Mi naweza kumalizia kusema kwamba nahitaji support yenu au vipi, mataasisi tofauti ambayo yameona kuweza kuniunga mkono kwenye hili swala la kutetea madawa na pia kwenye hili swala la kuwafanya vijana wenzangu kama mimi kupanua akili zao na kuweza kuamini kwa nyumbani inawezekana. Unajua, kama unaweza ukafanya nchi za watu ukapata, kwa nini usiamini kwamba unaweza ukafanya nchini kwako na ukaweza kufanikiwa? Kwa hiyo kwa pamoja tuunganeni mikono vijana pamoja na serikali kwa ujumla. Mama Samia mwenyewe pia anatuunga mkono vijana, umeona. Naamini kabisa kwamba kupitia interview hii kuna kitu nitakipata. Msisahau namba yangu 0746970009. Naitwa Official Luai almaarufu au meneja wa Suzi Bale.
Sawa, mimi hapa naitwa Esco. Asante kwa kuwa na sisi hadi wakati mwingine.
Get in the know, come on and get with us. We've